Hapa Fiston Mayele, Shoboy, Khalid Aucho, Mayele tena kwa Stefan Kiazizi, Aziz Ki Emerigala, Stefan Aziz Ali Hamada haelewi. E mushkila fil maidan, e mushkila fil maidan. Kali Mangongo Ngala kama ameduaa hivi, wananchi wanakuja. Pasi hiyo Stefan Aziz akamwangalia amekaa wapi Ali Hamada, akaipeleka kule pembeni kabisa na kuandika bao la pili. Wananchi wakiwa wanatangulia, walikuwa nyuma, sasa wanarudi tena. Stefan Aziz 2-1, 2-1. Bila shaka ni salamu ambazo anapeleka hizi za Christmas Day. Azam Football Club, James Akaminko, Kenneth Mugambi kapotea kwa sasa kwa Bernard Morrison, Stefan Mayele. Mnaongea sana, mnaongea hivi sana, mnaongea. Fiston Kalala, Fiston Kalala, 1-1, 1-1. Jukwaa kuu wamesimama Fiston Kalala Mayele hakutetema. Bila shaka alikuwa anapeleka ujumbe kwa wale wenye kuongea sana. Fiston Mayele, tazama, umiliki ulikuwa ni Azam Football Club, wakapoteza kwa Stefan Aziz Ki, akaiburuza kwa Bernard Morrison, akamwangalia tu Ali Hamad amekaa wapi. Fiston Kalala Mayele anauweka mpira ule ndani ya kamba. 1-1. Mwamba wa Mbuji Mai. Prince Mpumelelo anajaribu kuweka ndani nafasi. Abdul Hamid Suleiman Sopu, Eda Halawadi akiwa anawaambia nyamazeni, akiwa anawaambia nyamazeni, ndio anaanza. Si mara ya kwanza kuwafunga Yanga. Abdul Hamid Suleiman Sopu, tazama, alikwenda nao Prince Mpumelelo Dube, akamwangalia yuko wapi bwana mdogo Abdul Hamid Suleiman Sopu, akaiweka ndani ya kamba. Wanatangulia Azam Football Club. Pasi nzuri, utulivu, na akiwa anamfahamu vile Vijiki Diarra anauweka ndani ya kamba. Bao ni moja kwa Azam Football Club.